Kwa majina kamili naitwa Amina, mimi ndo nawakilisha Garissa Township kama nilivyowaambia mbeleni. Kitu nyingi ambayo imefanya leo hii mimi nione nimefaulu, kitu cha kwanza ni kuweka Mungu wako mbele. Baada ya kuweka Mungu mbele, unajua ni lengo gani ilichokuleta hapo. Au kuja kucheza ama kuja kufanya kitu yoyote. Kitu ingine ya kushangaza ni mara nyingi tukai tukijua hii ndo riziki yetu, hatuna kitu ingine ya kutusaidia. This is where everything yetu inatoka. Tujue ni wangapi wako nje leo hii hawana chochote, ni wangapi wamefanya masters na madigrii zao na vitu zao nyingi, wengine hata saizi kwa saizi wanafanya kazi za nyumba. Ni Mungu tunafaa kumshukuru penye tuko. Kitu ingine ni nidhamu. Nidhamu. When you have discipline, you will always succeed kwa maisha yako yote. Yule mama vile yeye mwenyewe usimwone hajasoma, it's how you conduct yourself. Ukimwona huyu mama yeye mwenyewe hajasoma, lakini bado anakuangalia. How you dress yourself, how you conduct yourself, huyo mama tayari anaridhika. The other thing is about trainings. Trainings tusichukuliange hivi hivi. Trainings ni muhimu kwa sababu hautakutana na mama moja ama hautakutana na moja mama wawili. Ukikutana na hawa mama wote, lazima utakutana ujue kila aina ya mtu pale. Kama ni juu hiyo administrative fee, kama ni kitu yoyote, lazima nyinyi wenyewe mtaelewana hapo kwa hapo. Another thing is your work plan. Asubuhi unapotoka kwa nyumba uwe na lengo. Lengo ni when you do your callbacks. Callbacks ni muhimu sana kwa hii kazi yetu ya collection. Every morning too after your prayers, ukishaomba Mungu, the other thing, anza na hawa mama wako kwa sababu hiyo ndio jukumu lako. Hawa mama ukiwapigia simu kila masaa umsumbue, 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 huyu mama mwenyewe pia itampatia stress kwake. Lakini wewe mwenyewe ukimnyamazia huyu mama, yeye mwenyewe anaona hauna haja ya pesa. But when we disturb them a lot, msumbue, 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 you want to go for your collection kama tarehe 7, 8, 9 hivi. So you start preparing. Kwanzia end month ishafika hapo, unaanza kumsumbua, and when you go direct kwa hiyo siku ni siku tu ya payment, hamwezi sumbuana. Hiyo ni kuelewana. The other thing is through offices za social services. Wale wote tuko kwa ofisi za social, tunatakana tuchukulie advantage, especially kama mimi social imenisaidia sana kwa sababu I do my marketing pale pale. Wamama wanachukua certificate, baada ya certificate naambia mkikaa tu miezi 3, mimi niko hapa kwenu nawapatia pesa, and I defeat kina Uwezo Fund na kina Youth Fund, nawaambia pesa yangu ni ya throughout, inatoka tu, si mambo ya kungoja ngoja, kuna siasa, kuna hii, kuna nini, sikwangi na hiyo. Kila mwezi tu wakinihitaji, I'm there for them. The other thing ni uhusiano mzimu na uhusiano mzuri na kina chiefs, wazee wa kijiji. Na si lazima useme mama wa ofisi ndo mama kukujia ofisi ndo useme utamuapply loan. Hata majirani zako, you take advantage of your families, mafarafiki wale wale wako nyumbani, anza nao, waambia hii ndo marketing yangu nafanya, nitawashughulikia hivi, nitawafanyia nini. Anza na nyumbani kwanza, penye unaishi tu ofisini. Finally ni story ya fraud. Tujiepushange na shilingi ya mama, especially kukula shilingi ya huyo mama. Mama huyu anauza maziwa leo, mama huyu anauza kuni. Think about ukimeza hiyo shilingi yake ama umeze, what will happen to you? Huyo ni mamako, unakula pesa yake, tukae tukijua. So uaminiano ni mzuri kwa kazi yetu. Nashukuru kwa hayo tu.